Ulimwengu wa roho ni nini Sumbe? Ni ndoto zako, unauelewa ulimwengu wako. Kila mtu amewekewa kompyuta ya kiroho na Mungu aliye hai kuelewa ulimwengu wake wa roho. Hata kama wamekutupia maskini, utauona ulimwengu wako wa roho. Unampenda Mungu, umejaa Roho Mtakatifu, lakini angalia njozi zako. Wamekukamata maisha yako, wamekuweka mahali, angalia ndoto yako. Wewe unakaa Arusha, wewe unakaa Dar es Salaam, lakini kila wakati unaota huko kijijini. Umejenga, umesettle mambo yako mahali uliko, lakini unajikuta huko Kigoma. Kama uliandaka mapori fulani, unajikuta kama umefungiwako huko, ni huko. Kila baada ya muda unaona ndoto zako ni huko. Alafu umuulizi Mungu. Maana yake hata kama unaishi hapo mjini, wananena utarudi kama hao watu huko. Tumekufunga huko. Kila mtu aliyefungwa huko, nafsi zako zitaachiliwa na hao wachawi. Unaweza ukafanya biashara hata kama ni China, wakafunga nafsi yako huko kama yuko agent. Kila wakati unaona unabeba mizigo huko, unatumikishwa. Alafu hapa saa nyingine unaona unahesabu fedha nyingi, ukiamka hata shilingi ya kula mchana unakosa. Maana yake ni wameshachukua kipawa chako, wanatumikisha wengine. Wewe umekuwa msukule wao. Na haya mambo watu hawaelewi kwenye ulimwengu wa roho yanavyofanya kazi. Na watu wengi wana akili zao, lakini maisha yameharibika. Watu wengine wanasema biashara hakuna. Mbona wengine wanaendesha biashara na wanafanikiwa? Wewe ya kwako ndio hakuna. Watu hawaponi. Mbona wengine wanaombewa wanapona? Kwani mimi nisipone? Nataka muelewe ulimwengu wako wa roho. Ulimwengu wa roho utauelewa wewe mhusika. Hata Farao aliuelewa ulimwengu wake wa roho, hata kama alikuwa ni mfalme aliyeinuliwa, aliuelewa ulimwengu wake wa roho juu ya nchi yake na kwenda kupitaje. Akaletewa ng'ombe 7 walionona, ng'ombe 7 waliokonda, lakini hakuwa na majibu. Akainuliwa Mwebrania kuleta majibu. Mungu anakufungua leo uwe Mwebrania, Kristo awe ndani yako, uwe majibu kwa watu wengine. Unajua hata kufunguliwa, Mungu anamfungua mtu ambaye tayari ameelewa. Otherwise utafunguliwa, ukitoka hapo kesho jioni wanakufunga tena. Kwa nini? Kwa sababu hujaelewa. Nguvu ya Mungu iko tu katika kujua, kuelewa. Mungu ana wivu na watu wake wote, sio na baadhi ya watu. Sifa ya Mungu anataka kundi lote ile ambayo tunatembea na makundi mengine ambayo sijui yanatunzwa kiroho wapi na wapi na wapi, ambayo Mungu amewaita hao watumishi. Mungu anataka makundi yote yamwakilishe, watembee Mungu akiwa kipaumbele juu yao.